Kanisani.
Unaenda kanisani?
Eh, mimi naenda kanisani.
Ulivyo hivi?
Eh.
Yaani haujaoga, yani
Nakwambia mtu wa Mungu, mimi hapa nina thamani mbele za Mungu.
Mungu.
Nina thamani mbele za Mungu, usiniambie kwamba mimi ni mchafu.
Wewe.
Biblia imesema ukomboe wakati. Ukianza kuoga,
Sasa ukomboe wakati ulivyo mchafu hivi unanuka.
mimi sinuki.
Haujisikii ni nguo hii inanuka.
Wewe hapa mimi ninanuka upako, yani ninanuka upako wa Mungu.
Mungu wangu. Ulivyo hivi unaenda kanisani kwa nani?
Ninaenda kanisani, kanisani kwetu haupafahamu? Tunafundishwa tuukomboe wakati Yesu yu karibu kuja. Mungu anaangalia moyo. Mbie mtu wa Mungu.
Wewe unaenda kanisani ulivyo hivi, nguo yenyewe chafu. Ukijiangalia kwenye kwapa humu kuna nuka tu.
Napenda nikwambie kitu mtu wa Mungu. Napenda nikwambie kitu mtu wa Mungu. Huyo mchungaji wenu Mbarikiwa anayewafundisha dharau kama hiyo, sidhani kama mbingu mtaiona. Hapa mimi nilipo nakwambia hivi, naenda kanisani tena naenda kukesha mbele za Mungu.
Dharau Mungu kwenye uchafu.
Hiki unachokiona hapa,
Tunaonesha dharau kwenye uchafu.
wewe, Biblia ina, yani hivi Mungu anaangalia moyo.
We
Biblia imesema kabisa Mungu anaangalia moyo.
haangalii moyo.
Uliwahi kuona wapi Mungu aliangalia vazi la mtu? Uliwahi kusoma wapi Yesu alioga?
Mungu haangalii moyo. Ni sawa naangalia moyo, lakini inatakiwa uoge kwanza, uwe msafi ndio uende kanisani.
Biblia imesema kutakasa roho yako.
Sasa ulivyo umejifunga funga minguo nguo, yani kwanza yani sitaki hata nikishike.
Mipendwa, napenda nikuambie kitu kwamba uliwahi soma wapi Yesu ameoga? Uliwahi kuona wapi mitume wameoga? Uliwahi kusoma wapi imeandikwa mitume wameoga? Biblia imeandika saa ya kusali tu saa 9, haijaandika walioga wapi.
Wewe, hebu kwanza walioga. Hebu kwanza niangalie mimi ninavyoenda kanisani. Unaniona hivi nilivyo? Nimechafuka wapi mimi? Naenda kanisani kumtukuza Mungu ukiwa msafi. Ha?
Nyie ni watu wa kisasa.
Sasa wewe ona ulivyo vindala hivi kweli. Yaani uko mchafu mchafu haueleweki hata.
Nyie ni watu wa kisasa. Nyie ni watu wa kisasa.
Nilijua kwanza ni mwehu, huyu mwehu ametoka wapi?
Ehe, umeona sasa mtu wa Mungu.
Ha?
Umeona?
Nilijua kichaa.
Yani unadharau, yani unadharau kabisa. Yani unanidharau kabisa mimi mtumishi wa Mungu. Unanidharau mimi mtumishi wa Mungu hapa naenda kanisani.
Mtumishi wa Mungu ndala yenyewe. Angalia ndala, angalia ndala hivi unaenda kanisani kwa nani hapo? Kwa nani?
Wewe.
Sisi Mbarikiwa anatufundisha kuoga, kufanya usafi, kufanyaje?
Mimi ni kondo.
Ndio unaenda kanisani. Sasa wewe unaenda hivi ulivyo unanuka, yani haueleweki.
Sasa mpendwa, sikiliza mpendwa.
Nilijua nimekutana na kichaa kidogo nikimbie na kibeskeli.
Sikiliza mpendwa, nakwambia hivi. Uliwahi kuona wapi kondoo wa Bwana akavaa ndala? Yaani tena hapa nimejikaza, mimi ni kondoo wa Bwana, tena nilitakiwa hapa nivae ngozi za wanyama. Yaani hapa nimevaa nguo hivi, nimejitahidi sana. Uliwahi kuona wapi mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu akavaa hivi?
Mungu wangu.
Hivi ulivyo mpendwa, hili ni pepo la zinaa. Hili ni pepo la zinaa. Eti wanaume wakuone. Kwa mfano kama mimi hapa ukiniangalia, mwanaume gani atakayeenda kuniona? Mwanaume gani? He, hujasoma. Yesu hajawahi kuoga, hata mitume hawajawahi kuoga. Mimi ni ndege wa angani. Ndege wa angani hawapandi wala hawavuni, lakini wanakula. Kama mimi hapa nimepita tu huko mtaani, nikajiokotea tundara, nikaokota hapa kakitenge, nikaokota kishuka hiki hapa, nikaokota mto hapa, naenda na ibada ya Jumapili inanikuta kule kule. Hapa nimefunga siku 3 kavu. Yaani siku 3 kavu na muhitaji Mungu. Kwa habari ya kazi sijui na manini, uzambi huo, uzambi siwezi kabisa, siwezi.
Na kuoga.
Namsubiri mwana wa Adam.
Siku tatu zote utakuwa kanisani hauogi.
Amesema tukae tayari. Yaani siogi Jumapili na nikuta kanisani nikimngoja mwana wa Adam, kwa sababu anashuka siku yoyote ile, saa usioijua wewe. Kaeni tayari. Mnakaa kuoga kuoga nini? Hapa naenda kanisani kumsubiri Mungu. Naenda kuomba, ninakesha, ninafunga na ninaenda kujifunika ili shuka, namsubiri mwana wa Adam kanisani. Mpendwa, dunia imefika mwisho. Huu ni umalaya.
Ase.
Kuwa msafi hivi kupitiliza. Hey, mmepotea.
We. Ni usafi ni umalaya?
Itakuwa ni baba yenu Mbarikiwa anawaharibu. Nimeshasikia habari zake nyingi sana. Eti uwe na muda wa kufanya kazi, uwe na muda wa kujiandaa kuoga, uwe na muda wa kusafisha mazingira yako. Saa ngapi kupoteza muda huo? Saa ngapi? Sasa mimi hapa ninaenda kanisani siogi. Yaani hivi unavyoniona siogi mpendwa, siogi mpaka Jumapili nanikuta huko huko. Na Yesu akirudi, ninamsubiri. Yesu akirudi Mbinguni naenda asubuhi, ananichukua. Mtabaki nyie, mtaniona kwenye kiti cha enzi, nimepumzika na Baba kutokana na mateso niliyoyapitia. Kutokana na mateso niliyoyapitia. Sasa sitaki kubishana na wewe, umesikia? Utajua kwamba nimeokoka na ninampenda Mungu pale Mungu ambapo atanichukua, atanipeleka mbinguni. Sitaki, sitaki, sitaki. Umesikia? Mimi hapa naenda kanisani, we mtu wa mwilini nenda kwenye kazi zako. Mimi naenda kanisani, mtu wa rohoni utanitoa rohoni, tutakutana kwa Baba. Nimeondoka.
Mungu, na mimi haya, mimi ngoja nikajiandae na kazi zangu niende ibadani nikaoge kwanza.